Nawaambia siku zote sisi tunafanya mafunzo ya promotion, lakini mafunzo mengine ya utayari. Ni aibu sana kuruhusu jambazi kutawala nchi yetu. Wanasema ni aibu sana gaidi kutawala nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi ni kwamba tuko vizuri sana, na nipeleke salamu kwa wale ambao ni wachache bado wana tabu ile. Nishawaambia kwamba biashara ya unyang'anyi wa kutumia silaha, kutumia nguvu ilishapitwa na wakati, alafu wanawaambia Watanzania wenzangu ni washamba wala ambao wanafanya swala la ujambazi wa kutumia silaha. Lakini bado kuna wachache wanapita pita maeneo ya Kigoma, maeneo ya Kagera, lakini kwa kishia Mheshimiwa Waziri huwa tunawashughulikia sana kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo nyinyi mainspekta ambao mnaondoka kwenda kwenye maeneo hayo, maelekezo yetu ni yale yale. Weredi mnao, sisi viongozi tumetimiza wajibu wetu, mliobakia nyinyi kutimiza wajibu wenu. Na huwa anasema siku zote kazi yetu ina msingi na utaratibu. Kwa yule ambaye anakwenda nje na taratibu zetu za kazi, yule anayekwenda nje na kanuni zetu za kazi, hayo ni mambo yake binafsi na malezi yake ya hovyo hovyo, hatutamvumilia, kwa sababu jeshi hili linategemewa na Watanzania wote ili watu waweze.